Na hili ni neno langu.
Basi tumalizie na neno
Ndio, ndio.
Naam.
na neno leo nina story vile vile kama siku zote.
Tupe story.
Mhm.
Siku hizi nina vijistori kidogo. Hii story bwana inamuhusu ndege mdogo. Ndege mmoja mdogo ambaye alikuwa akiishi kaskazini mwa dunia yetu ambako kunaonekana kuna barafu, baridi nyingi sana. Kwa amekuwa akihamahama.
Mm.
Kukiwa na baridi sana anahama. Kukiwa na hali ya hewa imebadilika anahama tena. Yaani zile nyakati za barafu zile.
Mm.
Umeona sasa wakati wa baridi, wakati ambao sasa barafu inayeyuka yeyuka, chiriku naye akaanza safari ya kuhamia mahala kwingine, lakini kabla, yani ule ndege sasa kama chiriku fulani hivi.
Mm.
Sasa wakati anaruka, bahati mbaya barafu likamwagikia, yani lile rundo la
Mm.
Mm.
barafu fulani hivi likamfunika, akawa hawezi kusogea, hawezi kufanya chochote. Lakini wakati akiwa yupo chini mle kwenye barafu anaendelea kupata ubaridi, inaonekana wanyama walikuwa wakipita. Umeona wanyama mithili kama ya tembo au ng'ombe pori fulani hivi ambao wana uwezo wakishusha mzigo wa kinyesi kinakuwa kingi.
Mm.
Mm.
Kwa mzigo ukatua juu yake. Kwa sasa unajua kinyesi kinakuwa kama kina ujoto ujoto hivi.
Mm.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kile kinyesi kikawa kinampa ujoto na ubaridi. Ile baridi ikawa inapotea, maana yake kama barafu inaanza kuyeyuka na yeye ili aweze kujinasua kutoka pale aendelee na safari yake.
Kuyayuka.
Wakati amepata matumaini, Chiriku akajikuta anaimba sana.
Mm.
Anaimba nyimbo. Unajua ndege wanaimba chui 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 chui.
Mm.
Wakati anaona kama anataka kutoboa sasa.
Anaona kama anatoboa, akawa anaimba kweli kweli chui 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 chui. Lakini maeneo hayo paka, mbwa mwitu wapo mawindoni.
Mm.
Mm.
Ndio.
Nao wakawa wanasogea sogea, wanasikia chui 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 chui.
Kwa kelele zake
Ehe. Mbwa mwitu mmoja akamnasua kule
Kwenye ule mgando.
kwenye ule mgando ambao ulikuwa unabanduka sasa ili awe aweze kutoka, lakini ile raha ya joto anaona sasa maisha kama nimeyapatia hivi, mkombozi ndio huo.
Ndio. Mm. Ukombozi huu hapa.
Akaliwa na yule mbwa mwitu kwa sababu na yeye alikuwa mawindoni.
Do. Kwa kelele zake zilimponza.
Kwa kelele zake zikafanyaje?
Zikamponza.
Zikamponza. Kwenye furaha,
Mm.
hata kama upo chini ya rundo la kinyesi, wakati mwingine funga mdomo.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa eh?
Mm. Iweke furaha yako mwenyewe.
Na yoyote anayekutoa katika rundo la kinyesi si adui yako.
Mm.
Amini, sio rafiki yako.
Mm.
Si upo juu ya rundo la kinyesi. Pengine anapokuja kukuchomoa unahisi he, ananikomboa,
anakuja kunikomboa yani.
Mm.
unaliwa.
Ndio.
Na wakati mwingine anayekufunika na rundo la kinyesi sio adui yako.
Saa nyingine kumbe anakuambia kwa nia ya kujenga.
Sijui.
Utaliwa yani. Unamsikia Dina alichosema.
Sasa ukiwa chini ya rundo la kinyesi, hata kama uko comfortable, unasikia raha, unapata joto,
Tulia.
Oscar umemwelewa lakini?
usipige kelele sana.
Unasikia anavyosema, umewekwa, unasikia raha, unapata joto, tulia.
Utaliwa.
Ukikukuruka sana utaliwa.
Ndio.
Jioni ya leo.